Tasnia mahiri ya muziki barani Afrika ikiendelea kubadilika na kustawi, ni wakati wa kuangalia kwa karibu vipaji vya juu vya muziki barani Afrika. Kuanzia hali ya Nigeria ya Afrobeats hadi mandhari mbalimbali ya muziki wa Afrika Kusini na kwingineko, wanamuziki wa Kiafrika wanapiga mawimbi ndani na nje ya jukwaa. Kwa wakati huu ninakuwasilishia wanamuziki 10 bora barani Afrika kwa mwaka 2023, tukiangazia mafanikio, ushawishi na athari zao kwenye sekta ya muziki. Hii ni SukaTube. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuburudika na kuhabarika kupitia chaneli hii. Ninayekuwasilishia orodha hii ninaitwa Francisco Masangwa. Namba 10, INNOSS B kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. INNOSS B ambaye jina lake halisi ni Innocent Didasi Balume ni mwimbaji, mtunzi wa nyimbo wa Kongo anayejulikana kwa nyimbo zake za Afro-pop, miondoko ya dansi ya nguvu. Kwa mtindo wake wa kipekee na uwezo wake jukwani, INNOSS B ameibuka haraka kuwa maarufu ndani ya tasnia ya muziki barani Afrika mnamo mwaka 2023. Namba 9, Niniola kutoka Nigeria. Niniola Apata anayejulikana kama Niniola ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo kutoka Nigeria ambaye amepata kutambuliwa kwa mchanganyiko wake tofauti wa Afro House na Afro Beats. Maonyesho yake ya nguvu na sauti zenye nguvu zimefanya kuwa msanii wa kike anayeongoza barani Afrika. Namba 8, SHO MADJOZ kutoka Afrika Kusini. SHO MADJOZ ni mwimbaji, rapa na mshairi wa Afrika Kusini. Kwa kuchanganya vipengele vya utamaduni wa Watsonga na muziki wa kisasa, SHO MADJOZ ameleta sauti mpya na ya kipekee katika ulingo wa muziki wa Kiafrika na kupata sifa yake kuu na kutambuliwa kimataifa. Namba 7, SARKODIE kutoka Ghana. Michael Owusu Ado anayejulikana kitaalamu kama SARKODIE ni rapa na mtunzi wa nyimbo kutoka nchini Ghana ambaye amepata mafanikio ya ajabu katika tasnia ya hip hop ya Kiafrika. SARKODIE ambaye anajulikana kwa umahiri wake wa kuimba na mistari yenye kuchochea fikra amejikusanyia mashabiki wengi na tuzo nyingi. Namba 6, FALLY IPUPA kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. FALLY IPUPA ni mwimbaji, mtunzi wa nyimbo kutoka Kongo anayejulikana kwa umahiri wake wa sukusi, aina maarufu ya muziki huko Afrika ya Kati. Kwa sauti zake laini na uwepo wa mvuto jukwani, FALLY IPUPA amejidhihirisha kuwa mmoja wa watu mashuhuri katika muziki wa Kiafrika. Namba 5, YEMI ALADE kutoka Nigeria. YEMI ALADE ambaye mara nyingi hujulikana kama Malkia wa Afrobeats ni mwimbaji, mtunzi wa nyimbo kutoka nchini Nigeria ambaye sauti yake na maonyesho yake ya nguvu yamevutia watazamaji wengi duniani kote. Mtindo wake wa kipekee na mashairi ya kutia nguvu yamemfanya apate nafasi miongoni mwa wanamuziki wakuu barani Afrika. Namba 4, SAUTI SOL kutoka nchini Kenya. SAUTI SOL, bendi ya Afro-pop kutoka Afrika Mashariki, imekuwa ikivuma sana katika tasnia ya muziki kwa sauti zao zenye miondoko mikali na ya kuvutia. Robot ya Kenya imefanikiwa kuchanganya miondoko ya kisasa na miondoko ya Kiafrika na kuwafanya wawe na sifa kuu ya wanamuziki bora Afrika mwaka 2023. Namba 3, DIAMOND PLATNUMZ kutoka nchini Tanzania. Nasibu Abdul Juma Isaac DIAMOND PLATNUMZ amekuwa na mchango mkubwa katika kutangaza mziki wa Tanzania. DIAMOND PLATNUMZ ambaye anajulikana kwa nyimbo zake nzuri na uchezaji wake mzuri jukwaani, amejizolea sifa nyingi na kuwa na mashabiki wengi barani Afrika. Namba 2, WIZKID kutoka Nigeria. Ayodeji Ibrahimu Balogun anayejulikana pia kama WIZKID ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo kutoka nchini Nigeria ambaye amepata mafanikio makubwa ndani ya Afrika na kimataifa. Kwa nyimbo zake zinazofanya vizuri na ushirikiano na wasanii wa kimataifa, WIZKID amekuwa maarufu katika tasnia ya muziki. Namba 1, BURNA BOY kutoka nchini Nigeria. BURNA BOY ambaye jina lake halisi ni Damini Ogulu ameimarisha nafasi yake kama mmoja wa nyota wakubwa wa muziki barani Afrika, akijulikana kwa mchanganyiko wake wa Afrobeats, reggae na dancehall.
Matoleo ya albamu ya Burna Boy na maonyesho ya moja kwa moja yenye nguvu yamepata sifa kubwa na kutambulika kimataifa. Ni haya machache katika yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi sasa kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Pia niachie maoni yako katika sehemu ya comment na usisahau kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama SukaTube.